Hello guys, I hope mko poa na mnaendelea vizuri. Karibuni tena kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo ina deal na mambo mazuri, fashion nzuri ambazo zinatoka, zina trend, vitambaa vikali, vitenge vikali ambavyo vinatoka, mishono ya wakubwa, mishono ya watoto, mishono ya kapo, yote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Unataka kujua siku ya leo nimeweza kukuandalia kitu cha aina gani? Basi mpendwa wetu usiondoke, maana leo tuna mambo ya moto, tuna mambo hot hot. Kwa hiyo siku ya leo tutaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono ya kapo, kwa sababu bado tuko katika msimu wa Valentine. Kwa hiyo tutaweza kujionea mishono hiyo ya kapo na mishono mizuri ambayo imeweza kutrend sana katika msimu huu wa Valentine. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina hiyo ya mishono ya kapo ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo na mishono mizuri ambayo imetrend sana katika msimu wa Valentine. Vile vile pia mpendwa wangu, kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia video hii ama kuangalia channel hii, usisahau kubonyeza hayo maandishi ambayo yako hapo mkono wako kulia yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, basi usiwe unapitwa na video zetu. Vile vile pia kama kuna aina yoyote ya mshono umeupenda kati ya hiyo inayopita, usisahau kuweka comment yako, usisahau kuweka like ama ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia waweze kuijionea au kujifunza aina hiyo ya mishono ambao tutakuwa tunakuwekea hapa. Maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, mishono ambayo inatoka tunakuwekea hapa mpendwa wetu, ili uweze kufurahi na kuenjoy. Kama kuna maoni, ushauri, unakaribishwa, unaweza kuandika comment yako hapo chini kwa chochote, tupunguze nini, tuboreshe kitu gani, tuweke kitu gani, ama kuna aina yoyote ya mshono unaotaka, unaweza kwa comment hapo chini. Maana comment zenu mimi ndo nitajua kabisa na deal na watu wanaotaka mishono ya aina gani. Lakini kama msipo comment nitasema kwamba mishono ambayo nimeiweka labda hamjaipenda, ndio maana hamja comment. Kwa hiyo nataka comment nyingi sana, nataka like nyingi. Unaweza kuweka vikopa au unaweza kuweka vimotomoto hapo chini. Najua kabisa mishono ambayo nimeweka wapendwa wangu wameipenda. Maana tuko katika msimu wa Valentine, kwa hiyo tutakuwa tunajionea mishono hiyo ya Valentine mpaka tutakapomaliza mwezi wa pili, kwa sababu mishono ya Valentine bado inaendelea kutoka. Mishono ya harusi pia tutaweza kujionea katika channel yetu hii ama video yetu hii ambayo nimeweza kukuwekea hapa. Kwa hiyo bibi harusi ambao anatarajia kufunga ndoa, basi nina imani ukiangalia video hii utafurahi sana, kwa sababu siku ya leo pia nimeweza kukuandalia mishono hiyo ya harusi ambayo unaweza kuvaa katika siku yako ya harusi na ukapendeza sana. Hivyo mpendo, tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho. Usisahau tu kucomment, usisahau kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mishono ndo kama hiyo ambayo tunaiona, skirt na blouse ambayo unaweza kuvaa wakati wa kutoka, ama unaweza kuvaa katika mkutano kama hivyo. Ukienda katika mkutano ukivaa aina ya nguo kama hiyo unakuwa smart sana. Zingatia tu kiatu ambacho unachovaa na nguo ambayo unavaa. Kwa hiyo unaweza kuvaa pia katika siku ya Jumapili, ama wenyewe tunapenda kuita Happy Sunday. Kwa hiyo unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo wakati wa kwenda kanisani, unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Nguo za harusi ndio kama hizo ambazo tunaziona. Hiyo ni nguo nzuri ambayo unaweza ukavaa kwenye harusi na ukapendeza. Na maana leo nimeweza kuandalia pia mamets. Kwa hiyo nguo za mets ndio kama hizo ambazo tunaziona, ni nguo nzuri sana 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 ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Mishono ya kapo bado inaendelea kufumuka, ndo kama hivyo ambavyo tunaiona. Hiyo ni mishono ya kapo ambayo unaweza kuvaa na mwenza wako na ukapendeza sana. Katika wedding unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo simple sana na ukapendeza sana katika aina ya nguo simple sana. Jamani, kuna nguo za rangi nyeupe. Hizo rangi nyeupe jamani ni nguo ambazo ni nzuri na zinapendeza sana, kama huyu dada ambaye amevaa hapo black and white ni nzuri jamani na zinapendeza, na ukivaa vitu vyako vya black unakuwa una damsh kwa sababu nguo yoyote unazingatia na kiatu ambacho unachovaa. Vile vile pia kuna black and white kama hivyo ni nguo nzuri na zinapendeza. Unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo na ukapendeza sana katika vazi lako kama hilo ambavyo linapita hapo tunaliona. Jamani mpendwa wetu, narudia tena, Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii au channel hii, usisahau kubonyeza hayo maandishi ambayo yako hapo mkono wa kulia yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload. Maana kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri, vitambaa vinavyotoka, mishono ya wedding tunakuwekea hapa, mishono ya couple, mishono ya watoto, mishono ya vitambaa, vitambaa vikali, vitambaa pambe, vijora, vyote tunakuwekea hapa. Wale ambao wanataka abaya, kwa wale ambao wanataka mishono ya heshima, mishono ya stara, yote tunakuwekea hapa, maana sisi hatubagui wala hatuchagui, bali tunachokifanya ni wewe mpendwa wetu kukuletea kitu kilicho bora, mishono ya Kiafrika ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza. Ama katika msimu huu wa Valentine bado mishono inaendelea kutoka kama hivyo ambavyo tunaiona, ni mishono mizuri sana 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 ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana katika wakati wa kwenda ofisini. Ukivaa aina nguo kama hiyo unakuwa very very smart sana, yani unakuwa unapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo. Zingatia kiatu unachovaa na nguo unayovaa jamani. Narudia tena, kiatu, zingatia sana kiatu unachovaa katika nguo yako. Kwa hiyo aina ya nguo kama hiyo unaweza kuvaa katika wedding na ukadamshi sana, maana ni very very simple dress ambayo yenyewe inaonekana ni simple dress. Ukifunga na kilemba kwa juu unakuwa unadamshi. Jamani, sisi tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, pia kujifunza kudesign nguo na pia kujifunza namna gani ya nguo ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza, kwa sababu sio kila nguo ambayo unaweza kuvaa na ukadamshi, lakini kuna nguo ambazo unaweza kuvaa ukadamshi kama hiyo ambayo ni red color au maroon, unaweza ukavaa aina ya nguo kama hiyo na ukapendeza sana katika vazi lako kama hilo ambayo unaweza kuvaa wakati wa ofisini, ukavaa ni very very simple dress na ukapendeza sana ukizingatia na kiatu. Jamani, mishono ya wedding ndo kama hiyo ambayo tunaiona hapo inapita, ni mishono ya wedding, ni mishono mizuri sana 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 ambayo unaweza kuvaa wakati wa wedding na ukadamshi sana ukitoka na mwenza wako ama ukitoka na familia. Unapendeza sana kuvaa aina ya nguo nyeupe kama hizo ambazo zinapita hapo. Kama hapo tunaona ambao unaweza kwenda kwenye dinner au ukaenda kwenye lunch na ukapendeza sana katika aina ya nguo kama hiyo, maana ni very simple sana sana sana. Kuna aina ya nguo kama hiyo ni nzuri nzuri na inapendeza. Usisahau tu kucomment, kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia waweze kujionea na kujifunza aina mbalimbali ya mishono ambayo tunakuwekea hapa. Hivyo mpendwa wangu, nakupenda sana. Natamani tuendelee kujionea mishono mbalimbali, lakini ndo hivyo sitaweza. Niseme asante sana kwa kunisikiliza. Endelea kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri, mishono bomba, ili usipitwe na video zetu. Usisahau kusubscribe, share na kulike, kucomment unaruhusiwa. Karibuni sana TZ Fashion, nawapenda sana. Bye bye. I love you so much. Nawapenda sana wapendwa wangu.